Sema tunamsubiri, si ndio? Na akija basi mambo haraka haraka, sio unajua after hapa nenda wapi?
Sawa. Si ndio mzigo tu unatupatia alafu
Sasa haina noma. Umewapigia simu wamesema afika hapo.
hawezi kuchelewa maana namwaminia, si mtu wa kwanza kuleta mzigo.
Yuko na Gomanari ama yuko peke yake?
Lazima aende na kijana wangu wa mbavuni.
Perfect. Sawa. Ndio hivyo basi wapigia basi. Awele, si ndio hao?
Wow.
Gomanari.
Boss.
Gomanari. Niambie tajiri.
Popo.
Ndio.
Poleni sana, Mr. Zecha ameshikika kiasi.
Ndio.
Kwa hiyo mzigo wenu mimi ndo nimeleta. Unaweza kuangalia.
Well, ndo amekutumayo sio? Sasa basi tumalizeni biashara. Bora mambo haya sawa. Maanake mimi na manager Zecha watu kosani. Tumalize biashara.
Kabisa. Mzigo huu hapa.
Pole pole pole. Pole pole. Uko vizuri eh? Perfect. Cool. Nonja angalau kidogo jamani bwana. Ah.
Mimi nadhani mzigo uko sawa.
Ndio.
Na mmefurahi.
Ndio.
Kweli.
Tutaonana siku nyingine.
Sawa sawa. Samahani. Mwambie meneja Zecha. Shukrani sana.
Haina shida. Ujumbe umefika.
Ndio vijana wangu, nimeona tunaweka mili fiti, sio? Bilo lazima atatutambua sisi ni nani. Tambua.
Ndio.
Mr. Patel.
Ndiyo mkubwa. Siwajua tena mkubwa, lazima tuweke mwili fiti ili tushinde ili pambano.
Ndio, napenda sana. Hivi hakuna mwenye plani yoyote aliyopanga Bilo?
Kama unavyojua sasa wanaomboleza mazishi ya.
Ndio. Oya, wewe vipi wewe?
Sorry boss, sorry, sorry, sorry boss.
Sasa kidude kimoja cha kushinda shida wewe wapi wewe?
Sorry boss, sorry.
Nisikilizeni vijana wangu. Mimi sasa hii acha nikeke silaha tayari. Nyinyi endeni mkaendelee na mazoezi yenu. Sawa?
Sasa.
Sawa.
Endeni basi.
Ndio boss.
Kwaherini.
Mtaa wa magangsta tunauza shada na hatuogopi sasa. Ndilo na genge lake, ndilo na mtaji wake, wote ni mtaa wa magangsta.
Wote ni mtaa wa magangsta.
Ukija kwetu mara kimbaumbau, kichwa kinawaka, tunawaza wapi riziki tasaka. Wengine wanavuta bom, wengine wanavuta shisha, wanaamini haya yote ni maisha. Chereko chereko wauni nizagamue, nizagamue nisizagamue, nizagamue nisizagamue, wauni mimi nazagamua, nizagamue nisizagamue, wauni mimi nazagamua, nizagamue nisizagamue, wauni mimi nazagamua.
Zagamua. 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 Zagamua.
Wengine wanavuta bom, wengine wanavuta shisha, ha ha, wanaamini haya yote ni maisha. Wengine wanavuta shisha.
Siko tayari kwa hili. Niliponya kwenye tundu la sindano alafu niambia nini mkubwa? Siko tayari kwa hili mimi.
Mbwembwe, kuna nini babu? Njoo mwanangu.
Wewe unavyofikiri ni sawa kweli? Angalia. Angalia.
Kwani kuna nini mwanangu?
Soma message hiyo, soma message.
Mbona mimi nakupiga mishindo lakini mwanangu hutaki kucheza ngoma mwanangu.
Soma message, soma message hiyo. Siko tayari. Niliponya kwenye tundu la sindano mimi.
Sikiza bichi boy. Mbona mimi akili zangu mbili, akili zangu fyatu, sijali lolote. Sikiza bichi boy. Kazi ni kazi, usiogope kazi. Na bosi akikupa kazi, sheria na kanuni zifuatwe. Alafu mbona mimi napiga kazi zaidi yako na sisemi? Hebu angalia biashara yangu ya usafirishaji wa madawa ya kulevya ina hatari kwa kiasi kikubwa, lakini siogopi dudu wala mende. Kishente, acha kuwa na roho ya kike. Afinywa na imaa wauni. Unazengua babu, yaani unakata stimu kicha wangu mwanangu. Wewe unachagua kazi kivipi mwanangu? Kazi ni kazi, hakuna kuchagua kazi. Mwanangu nakata stimu kweli yani.
Pole sana dadangu kwa waliokufika.
Asante sana kwa kunifariji dadangu, yatakwisha tu.
Ndio hivyo dadangu, kakangu ndiye amezidi kuwa zaidi ya mnyama ambaye hajali lolote.
Kwa hivyo tutafanyaje?
Hatuna chochote cha kufanya, ila cha zaidi ni kuombea Mungu kaka zetu.
Sawa, karibu.
Jambo tulilolifanya walionaje?
Kivipi jembe?
Sisi hapa kufanya kitendo cha kumsaliti hilo.
Da, hiyo ni kweli, lakini hatuna haja ya kuhofia sana, kwa sababu sisi tunajua plan zake atakazopanga.
Ni kweli, lakini haya yote sisi hapa tunafaa kuwa makini sana, kwa sababu tunacheza na moto ambao tuwezi kuzima kwa maji wala kwa michanga.
Hapo umesema rafiki yangu, lakini itabidi tujitahidi.
Tuwe makini sana kwa hili mwanangu, tuwe makini sana.
Kweli. Sawa. Tuweze kwenye shughuli zingine.
Wewe umetoka wapi wewe? Ha?
Nimetoka kumsalimia rafiki yangu.
Rafiki huyo rafiki yupi huyo?
Rafiki yangu mimi.
Eti nini? Rafiki yako Mima? Hebu pita ndani. Mima. Halo. Hebu tukutane chini. Sasa.
Mtaa mtaa yo mtaa na shada. Mtaa mtaa yo mtaa na shada. Mtaa wa magangsta tunauza shada na hatuogopi sasa. Bilo na genge lake ndilo na mtaji wake. Wengine wanavuta shisha, wanaamini haya yote ni maisha. Chereko chereko wauni nizagamue.
Uko poa, uko poa kijana.
Nizagamue nisizagamue.
Kijana yuko poa kijana.
Zagamua.
Wauni mina zagamua.
Zagamua.
Wauni mina zagamua.
Zagamua.
Nizagamue nisizagamue. Oa, soma kitu.
Kijana wakupeleka studio.
Oa. Mwanangu ndio hivyo, nini kipaji nacho mwanangu.
Kabisa. Tafifia hapa kijana kipaji chako. Hapa uende studio ama asemaje?
Naye mwanangu, yani kipaji nacho mimi mwenyewe najikubali, sema tu mwanangu nini? Kuna studio mwanangu.
So funguo yako.
Leo sio aje kicha wangu mwanangu.
Nizagamua nisizagamua.
Zagamua.
Zagamua.
Nisizagamua.
Zagamua.
Nizagamua nisizagamua.
Zagamua.
Ah, mazani vijana wa.
Nizagamue nisizagamue.
Zagamua.
Nizagamue nisizagamue.
Zagamua.
Wana shada.
Ah.
Nakubali vijana wangu. Vipi?
Poa mkubwa.
Alafu mlichukuliaje hili swala la kutusaliti?
Da. Kweli kabisa mkubwa. Walifanya makosa makubwa sana. Licha hayo walitaka kummaliza mdogo wetu. Hivyo vipi sasa mkubwa, hatuelewi. Walifanya makosa makubwa sana. Wakumbuka mwenyewe mkubwa eh?
Ndio nakumbuka.
Sawa bosi wangu, bila kusahau.
Ndio.
Kama ulivyosema awali, mtu atakaye kusaliti utamfanya kitu ambacho hataamini katika maisha yake.
Hakubali. Auliwe kabisa. Atusaliti vipi? Atusaliti vipi?
Usijali, usijali. Nitalifanyia kazi bosi wangu.
Fanyia bana.
Sawa. Hapa kidogo Makoto atakusaidia.
Shukran boss.
Sasa. Ngome.
Ah, boss.
Pokea na hizi.
Shukrani.
Sasa. Bwana mbwembwe.
Ah, kwa ubora wangu.
Nakupe kibochize.
Ah, bosi, nitaachaje lete bosi.
Ona mbwembwe yenyewe.
Sasa tena.
Pokea.
Ah, poa poa bosi.
Sawa.
Hello.
Salute. Bwana shada.
Kabisa.
Sawa, hilo swala lenu nitalifanyia kazi. Sawa sawa. Acha niwaache.
Chelewe boss.
Sawa sawa. Alafu baadaye nataka unipate. Kuna sehemu nataka tuende.
Kabisa boss.
Sawa sawa, sawa.
Wow, leo naenda kula bata.
Lazima.
Oya.
Nangoja shuga mami kama mitatu anigojea huko nyuma.
Oya. Oya.
Ah.
Kicha wangu mwasema hivyo.
Ah.
Mimi niende huko na mtoto mzuri.
Sawa, basi twendeni zetu. Madam Stefania. How are you? Okay, let's go, let's go. Our road is too big. Oh, welcome, welcome, welcome. Yeah, it is about the time. Don't worry, don't worry.
Vipi bosi? Wewe unaonekana mwenye hasira bosi.
Mbona tuelewi mkubwa?
Siamini kilichotokea mpaka saizi.
Vipi? Nini tatizo?
Eti mimi hajakufa.
Hajakufa.
Ndio. Hata hivi ninavyosema saa hizi dada yangu mwenyewe ametoka kwenda kumtembelea. Siamini kama mpaka saizi hata hajakufa. Hilo jambo limenikoroga vibaya sana.
Bosi, una uhakika ulimpiga risasi ya tumbo?
Oh, boss.
Ndio.
Aha, mbona?
Nikaona jitayarisha pia basi ni wakati huko.
Ah, usijali.
Karibuni.
Oh, welcome. This is the place.
So this is the place where you people make your deals.
Yeah, don't worry, it is a safe place. Can you take off your shoes then enter inside, please?
Can you please help me?
Oh, don't worry, don't worry, madam, don't worry. Oh. Welcome.
Fine.
Sorry, sikutaarifu. Ninaenda haraka tu kamchukua mgeni ndio kaja naye.
Sawa. Kamchukulie kinywaji mgeni.
Sawa sawa, haina neno boss. Please.
So, can you tell me about the deal?
Oh, welcome, Madam Stefani.
Feel free, Madam Stefani.
Thank you so much. So, can you people please tell me about the deal?
First of all, Madam Stefani, don't worry. You are in the safe hands. So, pressure, pressure, punguza, usijali. Boss.
Ndio.
Oh, meet again, Madam Stefania.
Madam Stefani, welcome again.
Thank you so much.
Welcome.
Was he the one that you told me, Mr. Bilo?
Yeah, exactly, Mr. Bilo.
Thank you so much, Mr. Bilo.
Welcome.
And I am here for the agreement deal of 50-50% each.
Don't worry, madam. The deal is well approved. Ama danganya kiongozi?
Perfect.